Mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo Septemba 14, 2024, TAKUKURU TV imepata wasaa wa kutembelea kata ya Tongoni iliyopo jijini Tanga na kuongea na wananchi ili kufahamu utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki ilivyosaidia kutatua changamoto ya maji katika kata hiyo.
Sisi tulikuwa tuna changamoto ya maji, lakini walikuja watu wa TAKUKURU kwa kushirikiana na diwani wetu na mwenyekiti wetu, tukaweka kikao, tukazungumzia kuhusu changamoto ambayo tuko nayo ya kukatika katika kwa maji. Tunashukuru walilichukua swala hili wakaenda sehemu husika na kulifanyia kazi. Kabla ya hapo ilikuwa maji yanakatika katika bila sababu na hatujui tatizo ni nini linalofanya mpaka maji yanakatika. Maji tulikuwa tunatoka hapa mpaka Geza huko ambako tunafuatilia mambo ya maji au tunauziwa dongo kwa 500.
Tulikuwa na changamoto nyingi za maji. Kuna muda ambao nachelewa kurudi, foleni ni nyingi. Kwa hiyo inaporudi unaweza ukaondoka labda hapa asubuhi ukafika mpaka kwenye saa 8, saa 9 ndo unarudi nyumbani. Ukirudi nyumbani mzee hawezi kukuelewa hivyo. Lazima atasema saa zote hizo umekaa ulikuwa subiri nini? Ni lazima pana changamoto hapa katikati.
Nashukuru kwa TAKUKURU kuja katika mji wetu wa Tongoni pale wakati tulikuwa tuna tabu ya maji, na tuliweza kutoa malalamiko yetu mingi serikalini kutokana na changamoto za maji. Badala kufikia ujumbe TAKUKURU, kweli waliweza kutufikiria hapa na walikuja wao pamoja na watu wa huduma za maji. Badala kufika hapa, kweli tulifanya nao kikao pamoja na wananchi wote ambao tulikuwa tupo hapa kijijini, tukatoa malalamiko yetu ya changamoto zetu za maji mbalimbali. Kweli nashukuru baada ya TAKUKURU kutufikiria na maongezi yetu yale ambayo yalikuwa katika mkutano hulo uliofanyika, waliyachukua, walikwenda nayo kule, wakaweza kuyashughulikia. Mpaka sasa hivi mabadiliko yamekuwa ni hali ya juu ya Tongoni ya maji. Sasa hivi maji tunayapata kwa wakati na pia matumizi yetu ya maji yamezidi kuongezeka kuwa vizuri zaidi, hayakatiki ovyo ovyo kama juzi na jana.
TANGAUWASA tulipata taarifa kuhusu matatizo ya maji katika maeneo ya Tongoni kupitia wenzetu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU. Tulipopata hiyo taarifa, tulituma timu ya wataalamu kwenda kuangalia matatizo ya maeneo hayo na baadaye tukatafutia majawabu.
Je, ni sababu zipi zilizofanya kukatika kwa maji katika kata ya Tongoni?
Sababu hatukuwa na sababu za msingi za maji kukatika katika, lakini bahati nzuri miongoni mwa mamlaka za serikali hizi ikiwemo TAKUKURU ilikuja kufanya mkutano kwenye kata yangu wakiwa na ziara yao ya mikutano ile ya TAKUKURU Rafiki. Walikuja kirafiki na zika raise changamoto kwenye kata yangu, ikiwa ni pamoja na changamoto ya kukosekana kwa maji na kukata bila sababu kwa muda. Wenzetu hao walilichukua TAKUKURU na kulifikisha mamlaka ya maji, lakini pia walitenda busara kabisa kuita mamlaka ya maji kwenye mkutano wa wananchi waje waelezee changamoto.
Na kwa sasa hivi wananchi wa Tongoni wanapata maji ya kutosheleza kwa muda wote. Tunashukuru ndugu zetu wa PCCB kwa kutufikishia hizi taarifa ili kuweza kujua kwamba kuna wananchi wenzetu wa Tanzania wana matatizo ya maji.
Baada ya kufanyika vikao vya TAKUKURU Rafiki kati ya TAKUKURU, wananchi pamoja na mtoa huduma yaani TANGAUWASA, sasa hivi kukatika kwa maji katika kata ya Tongoni imekuwa ni historia.
Tunashukuru sasa hivi maji yanatoka vizuri tu na tunayapata kwa wakati na hayakatikatiki ovyo ovyo sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo ambalo watu wa TAKUKURU wametufanyia kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu pamoja na diwani. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, sasa hivi liko sawa, tunashukuru kwa kweli.
Sasa hivi maji tunayapata kwa muda, masaa 24 maji tunayapata. Kwa hiyo tuwashukuru sana diwani wetu, mwenyekiti na TAKUKURU pamoja na Mama Samia.
Tuwashukuru wote kwa swala kama hili. Kweli mwanzo ilikuwa maji tupata tabu, lakini sasa hivi hatupati tabu ya maji.
Nashukuru mpaka sasa hivi kutokana na serikali yetu na uongozi wetu ambao tulikuwa nao, mwenyekiti, diwani wetu alisimama imara pamoja na wabunge na serikali jumla yote ya Mama Samia, kwa huduma za maji sasa hivi inakwenda vizuri hapa kwetu.
Wadau wa TAKUKURU ambao kwa mara kwanza tulifanya nao kikao, tukawashirikisha wananchi wote wa mtaa wa Tongoni, tukazungumzia kuhusu habari za upatikanaji wa maji. Upatikanaji wa maji mara kwanza ilikuwa katika mtaa wa Tongoni una shida sana. Ulikuwa una shida kiasi cha kwamba maji yalikuwa yanakata kiasi cha mwezi mzima au wiki mbili hakuna maji.
Je, maji katika kata ya Tongoni yanatoka kwa wakati?
Hatimaye sasa hivi tunavyoongea, maji kwa kweli yanatoka kwa wakati, lakini yanatoka kikamilifu. Ukiona maji hayatoki mahali, labda mwenye luku amemaliza luku yake, lakini maji tunayapata kikamilifu na tunayapata kikamilifu kwa kweli. Kama nilivyoambia mwanzo, sababu za kukatika maji ilikuwa hazieleweki, lakini TAKUKURU kwa ufahamu wao na uwajibikaji wao na kufanya kazi katika mamlaka yao, mamlaka ya maji wamekiri kwamba kulikuwa kuna makosa na wameyarekebisha kwa kweli. Nashukuru pia mamlaka ya maji wamerekebisha na wanaendelea kuboresha network yao ya maji.
Baada ya kukaa na wadau wa TAKUKURU pamoja na watu wa idara ya maji ya jiji la Tanga, tukafanya kikao pamoja. Baada ya hapo watu wa TAKUKURU walilichukua ili wakaondoka nalo, na wakati huu tulionao sasa tuwashukuru kwamba maji katika mtaa wa Tongoni yapo 95% hivi sasa yanapatikana kila wakati.
Wananchi wana maoni gani katika utunzaji wa miundombinu ya maji?
Sisi wenyewe kwanza wananchi natakiwa kwanza tuangalie vyanzo vyetu vya maji viko sawa. Kama mitaani saa nyingine kuna mabomba ambayo yamepita juu, yatakuwa sisi tuwafukie, tuwe katika hali vizuri. Tuangalie pia katika matumizi yetu ya maji yawe yanakwenda vizuri ili kuokoa.
Napenda kuchukua au kutumia fursa hii kutoa wito kwa wananchi wa Tongoni au wakazi wa Tongoni pamoja na maeneo mengine ambayo tunawahudumia kuweza kulinda miundombinu ya maji ikiwemo vyanzo, mabomba, matanki na miundombinu yote ambayo inatumika kutoa huduma ya maji, kuwa walinzi namba moja, kwa sababu kwa kufanya hivyo ndio kutahakikisha huduma bora katika muda wote wanapokuwa wanahitaji. Kwa hiyo nasisitiza tena kwa wananchi wa wakazi wa Tanga na Tanzania kwa ujumla kuendelea kutunza na kuwa mabalozi wazuri wa kutunza miundombinu ya maji.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.